Karibu sana kwenye mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya kimapenzi ya kusisimua ambaye itawatoa vijana wengi machozi na kuwaacha wakiwa na fundisho ambalo litalodumu katika maisha yao. Simulizi hii inaitwa Betrayal, yaani usaliti. Naitwa Maso OG Mzalendo. Mwaka wa 90 siku hizi wanatujua, lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram, natumia kwa jina la Maso OG Mzalendo. 076552 396 ndio namba ya simu ambayo unaweza ukanipata pindi unaponihitaji. Lakini YouTube natumia jina lile lile la Maso OG Mzalendo. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora wa Maso OG na uwe wa kwanza pindi tunapotoa mwendelezo wa simulizi zetu nzuri za kimapenzi, za kimaisha na hata za kutisha pia. Na sehemu ya kwanza tuliishia pale Matthew hakuamini macho yake. Baada ya kugeuka upande wa kulia, aliona wanafunzi wengi sana, lakini yote yalikuwa 9 10 ya kuamini baada ya kumwona mwanamke yule mrembo misiri ya malaika. Hakuamini. Hivi ni kweli huyu mwanadamu ama ndo majini? Maana kijijini kwetu sijawahi ona mwanamke mrembo kama huyu. Hakika Mbeya kuna wanawake wazuri sana, ila hapana, siwezi nikashawishika kwa lolote, maana ndakuwa nimeenda kinyume na maagizo ya mama, na mimi sipo tayari kumgeuka mama yangu nimpendaye. Siwezi. Sauti ilisikika, hei vijana wote mjipange kwenye mstari na muda wa uthairi umeanza sasa. Foleni iliendelea na hatimaye ilipofika zamu ya yule binti, ndipo nilipoona malekcha wakianza kummezea mate yule binti. Unaitwa nani? Nilitega sikio warau nisikie tu jina lake. Naitwa Monalisa. Wow, Monalisa, una jina zuri sana. Unatokea wapi? Natokea Zanzibar. Zanzibar. Wow, we ni Mwarabu? No. Baba yangu ni Mpemba lakini mama yangu ni Mwarabu. Wow, vizuri. Karibu sana kwenye chuo chetu. Jisikie upo nyumbani. Ukiwa na shida yoyote utanitafuta. Mwalimu alionekana ni mcheshi sana. Hata mimi pia nilitegemea nitakavyoenda nitaulizwa kama yeye na kunyenyekewa vile, maana nilijua huenda ndo utaratibu wa hapo chuoni. Kumbe anaitwa Monalisa. Hakika ni mzuri sana huyu binti. Ndajitahidi warau tu nimpe sifa zake, ila siwezi kushawishika naye kimapenzi, maana nitakuwa nimeenda kinyume na maagizo ya mama yangu. Siwezi. Ndajitahidi bana. Basi zamu yangu ilifika na mimi nikafika mpaka pale kwenye dawati la usajili, yaani usahili ndipo ulivyokuwa ukiendelea. Unaitwa nani? Naitwa Matthew. Matthew? Mbona upo lafulafu, unatokea wapi? Mbona ameanza kunizodoa hivi? Nilitegemea na mimi atanyenyekea na kunichangamkia kama Monalisa. Natokea Iringa. Iringa vijijini. Kumbe nyinyi ndo wale wala nyani? Tunakula ila alikuwa anakula mababu wa zamani. Sasa hivi hatuli tena. Waranyani hao jamani. Haya, pita kule. Hakika watu wote walikuwa wamecheka na vichwa vyote vilikuwa vikinielekea mimi, wakinishangaa kuambiwa mimi ni Mlanyani. Walinicheka sana. Kwa nini wananicheka hivi? Nikapiga moyo konde nikasema hapana, lazima nijikubali bana, hata kama sisi Waranyani ni mimi. Basi niliweza kufanikisha na hatimaye nikaenda nikajitenga pembeni, maana nilikuwa na mawazo kidogo. Nilitegemea wote tukienda tutakaribishwa kwa unyenyekevu, ucheshi na busara nyingi kama ilivyokuwa kwa Mona Lisa, lakini kwangu haikuwa hivyo. Sio mbaya, hata kama nyumbani maskini, siwezi nikafanyiwa hivi. Nikajipa moyo. Lakini sikuamini baada ya kuona mkono unashikwa kwenye bega langu. Nilistuka kidogo, maana sikuwa na ndugu pale. Nilijiuliza ni nani, lakini nilivyogeuza kichwa nyuma na kuangalia juu, sikuamini macho yangu. Nilihisi kuparalyze, nilihisi kuchanganyikiwa, macho yangu hayakuamini baada ya kuona mrembo ananitazama. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana, mrembo mzuri. Hata mwanamke angetamani kuwa mwanaume, unajua. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni Mona Lisa. Soli kaka, mambo? Poa. Nikusaidie nini? Nilijikuta nishalopoka, maana sikuweza kujizuia. Nimekuona umejitenga peke yako. Nikasema hapana, ngoja nije kujua hali yako. Wewe ndio unaitwa Matthew kama sijakosea? Ya, naitwa Matthew, natokea Iringa. Nimeona watu walikuwa wakikucheka. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Hata mwenyewe sifahamu. Sielewi dadangu. Wow, nimefurahi sana kukufahamu. Unaonekana ni mcheshi, ila ni mstaarabu sana. Inaonekana kwenu kuna maadili sana, eh? Sio kama vijana wengine. Asante, lakini sidhani kama iko hivyo sana. Na utanijueje kwa siku moja tu? Ukweli haufichiki. Asante sana. Nikataka kuondoka, alinishika mkono akaniuliza, unakaa hosteli ama unakaa ghetto? Nikamwambia, nakaa hosteli. Wow, unakaa hosteli? Hata mi pia nipo hosteli. Basi tazidi kukutana. Nikasema sawa, na ndipo nikaondoka kuelekea hosteli. Lakini njiani nilijihisi kuchanganyikiwa. Akili yangu ilikuwa inamwaza ule msichana, na hata sikuwa nikiangalia njiani. Nilishindwa kujizuia na kujikuta uso wangu ukiwa na tabasamu mwenyewe pasipo kujiruhusu. Sikuruhusu kutabasamu, ila nilijikuta nikitabasamu sana. Nilifurahi. Niliona kama kitu gani kimenishukia kwenye macho yangu. Jamani, kumbe dunia kuna watu wazuri hivi. Sikuwahi ona mwanamke mzuri kama huyu. Mashallah, malahaba habibi. Jamani, Mona Lisa ni mzuri jamani. Tuache yote, Mona ni mzuri. Nilijikuta nikiongea mwenyewe. Ndipo baadhi ya watu nao waliokuwa wakielekea hosteli wakanistua. Oya, wewe wa Iringa ni aje? Sikuweza kusikia, maana nilikuwa bize sana. Oya, si tunakusalimia wanangu, mbona unatuvungia? Samahani kaka zangu, sikuwasikia. Vipi jamani, mnaendeleaje? Fresh mzee, harakati ni aje? Salama, Mungu anasaidia. Na nyinyi naye ndo mnawasili? Akasema ya, sisi tupo pamoja bana. Unaelekea hosteli eh? Ndiyo kaka, naelekea hosteli. Basi fresh, twenzetu. Tukaweza kujiongea wote kwa pamoja huku tukiwa tunaelekea hosteli. Lakini pia hata wale walikuwa wakimzungumzia. Aisee, kuna pisi moja kali mwanangu imekuja, bonge moja la demo aisee. Yule demo mashine mwanangu. Mbona inaweza ikawa posho ya malecture ile. Nilijikuta akijisemea. Nilishindwa kuvumilia. Posho ya malecture? Mnamaanisha kitu gani? Yaani inamaanisha ule demo mkali, yani malecture wengi lazima wajipendekeze pale. Inawezekanikaje mwalimu akatoka na mwanafunzi? We mwanangu wa wapi bana? Hivyo vitu vipo bwana. Sikutaka kuamini.
Kwa sababu nilikuwa sielewi chochote kinachoendelea. Ah, yule demu mwanangu mkali, lazima nihakikishe napata namba yake mwanangu, pisi kama ile. Ah, lazima nijibresi wanangu. Wewe, mimi lazima niwe wa kwanza. Niliwakuta kijibizana. Sikutaka kuchangia mada, japokuwa yale maneno yalikuta yakiniumiza kwa sababu nilihisi kuwa na chembe za kutaka kuanza kumpenda, japokuwa nilikuwa nikijitahidi kuzizuia hisia zangu. Basi hatimaye tulifika mpaka pale hosteli, na ndipo tukaachana na kuingia kwenye chumba changu. Kitandani ya hisia kupata usingizi. Nilikuwa nikimwaza sana yule mdada. Mona Lisa alinijaa kwenye akili yangu. Nilijikuta ni mtu mwenye furaha sana. Kila nikilala picha inakuja ya Mona Lisa. We, huyu mdada akanipa nini? Sitaki nimpende bana, sitaki, nilijisemea ndani ya moyo wangu. Lakini mawazo ndo yalikuwa yamezidi kutamaraki kwenye ubongo. Ah, jamani, Mona Lisa, Mona Lisa, nilipiga kelele. He, kumbe nimepiga kelele. Sitaki watu wajue kitu kinachoendelea ndani ya moyo wangu. Lakini Mona Lisa alikadhalika naye kipindi anaelekea hosteli, wanawake wenzio walimsogelea na kumpa sifa zake. Dada mambo? We ni mzuri se. Asante. Unaitwa nani? Naitwa Mona. Mona Lisa, una jina zuri kama uso wako na sura yako. Asante jamani. Na nyinyi mnaelekea hostel? Ndiyo, tunaelekea hostel. Basi tuongozane wote. Wale wadada walikuwa wakimtazama pia Mona Lisa, sababu alikuwa ni mzuri hakika. Yaani hata wanawake wenzio wangetamani kuwa mwanaume kwa wakati huo. Basi ndipo walielekea wote mpaka hosteli. Lakini hata Mona Lisa alipofika kitandani, alishika mto na kisha aliukumbatia na kuanza kujiongelesha. Oh, Matthew. Matthew ni handsome boy. Japokuwa uhandsome wako umejificha ndani, ila mimi nimeweza kuuona. We ni mwanaume mzuri sana, ni mwanaume mstaarabu, mwenye busara, sio kama wanaume wengine. Jamani Matthew. Messi, we ni mzuri sana, we ni handsome. Alikuwa akijiongelesha Mona Lisa, na ndipo mlango uligonga. Baada ya mlango kugonga, alikurupuka na kuwa mtu wa kawaida. Kabla hajaenda kufungua, alianza kujiandaa ili asionekane kwamba alikuwa na stress za aina yoyote. Mona Lisa alianza kumfikiria kijana Matthew, na hata Matthew pia alianza kumfikiria Matthew. Naam, nini kitaendelea? Hao vijana watakutana na kisha wataambizana hisia zao. Na huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu hii ya pili. Lakini kwa haya na mengineyo mengi, endelea kuungana nami kwenye sehemu ya tatu inayofuata. Naitwa Maso OG Mzalendo, mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina Ramaso underscore OG underscore Mzalendo. 07655 22 396 ndio namba yangu inayopatikana masaa 24. Lakini pia YouTube natumia jina hilo hilo la Maso OG Mzalendo. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi zangu nzuri za kusisimua, za kimaisha, mapenzi na hata pia za kutisha. Maso OG Mzalendo ni zaidi ya burudani.